Alhamisi mimi mwenyewe nilienda kuweka maua, badala wanikubalie na wenzangu viongozi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa tulikuwa naye, hao wengine walizuiliwa hata hawakufika huko karibu mahali tulipokuwa. Tukaenda kutaweka, badala ya kukubali kiheshima ya watoto hawa waliouawa, hata hawakubali sisi twende karibu na bunge. Ikatubidi tuweke maua juu ya seng'eng'e. Hilo ni jambo la kiaibu na sio jambo la kiuzalendo. Tulikuwa tunaandamana na wazazi walioathirika, kina mama. Hata ingawaje walisema oh, sijui tuliweka maua na tukatoroka, hata hawakujua, hawakuwa pale. Mimi nilikuwa na Mheshimiwa Martha Karua kwa gari yangu na mama wawili ambao bado watoto wao hawajapatikana miaka 2 baadaye. Tulienda na wao kwa gari yangu. Kwa hivyo hatukutoka kiholela na hatukuwa na uoga, na we made a message. Kwa hivyo maadhimisho ya pili ya tukio la vijana wetu wa Kenya wazalendo ambao walisema wanataka nchi yao iwe naongozwa kikatiba, kiutu, bila wizi. Maadhimisho yao ilifaulu sana. Na ingawaje ilifaulu sana, bado tunavyozungumza kuna wengine walishikwa wakawekwa korokoroni kiholela, na wengine wakaadhibiwa vikali sana, wakachapwa. Nikitoka hapa nadhani kesho kwa ofisi nitaona wengine ili watuelezee vizuri ni vipi waliteswa na ni kwa nini.